Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, kitu cha msingi kama bado ikifanya fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea wewe zile kali ambazo na pop up na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni moja kati ya issue ambayo ime pop up kinoma noma na kugonga vichwa vya habari mbalimbali. Msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye ni mkongwe kwenye game na wengi hupenda kumuita Dada Bongo Flava, na maanisha Lady Jaydee, kwa amefunguka juu ya tuhuma ambazo zinadai kuachana na mpenzi wake Spice ambaye ni msanii kutoka Nigeria. Lady Jaydee akizungumza jana na waandishi wa habari amesema kwamba hajaachana na Spice isipokuwa wawili hao wanafanya kazi ambayo inawalazimu kuwa mbali mbali kwa muda mrefu, ikichangiwa na kuwa na uraia wa nchi mbili. Jaydee ameendelea kwa kusema kwamba licha ya Spice kuwa mbali, imechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanikisha show ambayo imeweza kufanyika hapa ama tamasha ambayo limeweza kufanyika linaloenda kwa jina la Vocals Night 2018 kwa kuweza kumuunganisha na MC ambaye anaenda kwa jina la UTI kwa siku ile. Unajua sisi ni wanamuziki na wanamuziki ni watu wa kusafiri na hatuishi nchi moja. Kwa hiyo yeye yuko kwenye kazi zake na mimi niko kwenye kazi zangu. Ni sawa na mume na mke, mume anaenda kazini kwake na mke anaenda kazini kwake. Haimaanishi kila siku muwe mnafuatana fuatana. Leo hayuko hapa lakini ni mtu ambaye nashirikiana naye kwenye mambo mengi kama kunisaidia kumpata UTI huyu MC na kuhakikisha amefika hapa Tanzania. Aliweza kusema hivyo Lady Jaydee. Hivi karibuni kulikuwa na tetesi ambazo zilikuwa zinasema wawili hao wameachana na baada ya kuwepo kwa ukimya kati yao na kutokuonekana pamoja kwa muda mrefu. Okay, kwa hiyo unaweza ukaona ni issue nzima ambavyo bidada Lady Jaydee ameweza kufunguka kuhusiana na issue nzima kwamba watu walikuwa wanasema wameachana issue kama zile pale, lakini alisema kazi ndio zinawafanya wanaonekana kama hawako pamoja, lakini wako pamoja, kila mtu yuko busy tu na mambo yake na issue kama zile pale ni kama mume na mke, huyu anatoka huyu anatoka, lakini baadaye wakirudi wanakutana nyumbani, au sio? So I hope ule mwenyewe utakuwa umepata kitu chako. So cha msingi kutupisha comment yako chini ya video hii hapa ni kitu cha msingi sana, na usite kugonga like kitu hichi hapa kama umekielewa, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Usahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Ni follow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, bila kusahau Snapchat, na utakuwa umetisha kinamna hiyo. By the way, sina cha kusema zaidi, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye.